Kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Mwandishi ni Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nami mchambuzi na mfafanuzi wako ni Helbert Mlelwa. Unaweza ukapata nakala, yani hard copy ya kitabu hiki katika matawi ya Kikosi Kazi yaliyoko maeneo mbalimbali Tanzania, lakini pia unaweza ukapiga namba ya simu iliyoko kwenye description hapo chini ili uweze kupata maelezo zaidi. Hii ni sehemu ya 4 ya uchambuzi wa kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Na leo tunaanza kuchambua sura ya kwanza, nguvu iliyojificha katika maombi mengi. Nguvu iliyojificha katika maombi mengi. Imefikia wakati sisi wengine hatuombi tena kwa sababu ya matatizo au magonjwa, bali twatumia muda mwingi kushukuru na kumsihi Mungu atuingize zaidi kwenye baraka hii. Kwani tunapokuwa katika uzuri utokanao na maombi mengi, wakati mwingi huwa tunasahau hata changamoto au ugonjwa ulio katika miili yetu. Na hata tukizikumbuka changamoto hizo, twatambua kuwa zitaondoka wakati wowote kwa sababu ya kumezwa na furaha na uzima mwingi uliotokana na ule mfululizo wa maombi yetu. Na ni kweli changamoto hizo ama ugonjwa huo hututoka kwa namna za kustaajabisha. Kwa kweli, tangu tufanye maamuzi ya kuwa na mfululizo wa maombi mengi mpaka kurudi kwa Yesu, tumesahau hata huko kurudi kwa Yesu. Imekuwa ni kama tayari amekwisha kurudi na ameanza kuishi nasi katika ile Yerusalemu mpya. Mwe tumepumzishwa mwe. Mwandishi bado anaendelea kukazia katika sura hii. Tutaenda kusoma baraka ambazo zipo ndani ya maombi mengi. Yaani ukianza kuishi maisha ya maombi mengi kila siku, sio maombi mengi ya kuomba leo na kesho umeacha, au kuomba wiki hii na wiki inayofuata umeacha. Kuomba maombi mengi kila siku, na hasa angalau iwe zaidi ya saa moja, mawili au matatu kwa siku. Nitaenda kusomea mbele zaidi, lakini hasa tunazungumzia maombi yanayozidi saa moja kila siku. Utashiriki baraka gani? Ndizo ambazo tutakuwa tunazichambua katika mada hii. Ukianza maisha ya maombi mengi kila siku, utashiriki baraka gani? Hapo ndipo tulipolifahamu kweli neno hili kuwa burudiko la kweli la moyo ni pale Mungu anapoingilia kati kuburudisha. Burudiko la kweli la moyo ni pale Mungu anapoingilia kati kuburudisha, sio vitu. Vitu havileti burudiko la kweli la moyo, na ndio maana wanadamu wengi wamejaribu kutafuta kuwa na vitu au kuwa na mali, wamejaribu kuwa na watoto, kuoa mke, lakini bado wakagundua hivyo vyote havileti burudiko la kudumu. Burudiko la kweli ni pale Mungu anapoingilia kati kuburudisha moyo, kama alivyokuwa ametushawishi Mtume Paulo kusema, Mtume Petro kusema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Yaani mfululizo wa nyakati wa wakati mwingi wa maisha yetu kwa kuwako kwake Bwana, katika Matendo 3:19. Hivyo tumeshuhudia nyakati za kuburudishwa na kupumzishwa kwa kuwako kwake Bwana kwenye maisha yetu, kwa maisha ya kuwa na maombi mengi. Zifuatazo ni baraka tulizozivumbua katika maombi mengi. Nimezitaja baraka 51 tulizozivumbua katika maombi mengi ambazo nimetaka nawe uzishiriki. Kumbuka ya kuwa hizi sio baraka zote. Baraka za kuishi kwenye maombi mengi ni nyingi kuliko zilizotajwa, lakini zilizotajwa ni baadhi tu kukuonyesha uzuri raha na utamu ulioko ndani ya maisha ya maombi mengi. Moja, maombi mengi ndiyo yanayoweza kufanya usome Biblia na uielewe kwa tafsiri iliyomaanishwa. Vinginevyo utaisoma kama gazeti usilolielewa, ama utaisoma na kuielewa unavyotaka wewe na si alivyokusudia Mungu. Kwa sababu hiyo haitakusaidia hiyo Biblia. Na pia maombi mengi ndiyo yanayoweza kukufanya kila usomapo Biblia uione kuwa mpya, uione kwa upya, na iwe ni kama imeandikwa jana, na hata waweza kujikuta kila uisomapo inakutoa machozi ya furaha. Kwa hiyo maombi mengi yanafanya Biblia au maneno ya Mungu yaonekane ni mapya kila siku, yaonekane yana uwezo wa kukuisha, kukupa majibu, kukupa hekima, kukupa maarifa kila siku unapoyasoma. Bila maombi mengi Biblia utaisoma kama gazeti ambalo halitakusaidia. Lakini pamoja na maombi mengi Biblia utaitafsiri kwa tafsiri sahihi, kwani utakuwa uko karibu na Mungu mwenyewe ambaye kwa Roho wake aliandika Biblia kupitia watu. Jambo la pili, tunapokuwa katika maombi mengi huwa linatimia lile neno aliloliandika Daudi kusema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Zaburi 1 mstari wa 3. Na kila alitendalo litafanikiwa. Maombi mengi ndiyo yanayoweza kumtengeneza mtu mwenye shabaha. Tutaenda kuchambua katika sura ya pili kwamba maombi mengi hutufanya tufanye mambo mengi kama si yote kwa shabaha. Yaani kama ni kazi, mtu kazi anayoifanya akigusa kazi fulani inakuwa ni on target, inakuwa ni na mafanikio. Sio ameombewa, sio ametabiriwa, ni maisha ya maombi mengi yanayobadili ufahamu na kufanya mwanadamu aanze kuishi kwenye ulimwengu wa Mungu. Mungu anaweza yote, Mungu anafanikisha yote. Maombi mengi yanafanya ufahamu wa mtu anayeomba maombi mengi uanze kuishi kwenye ulimwengu wa Mungu, ulimwengu unaofanikisha mambo yote, ulimwengu usioshindwa mambo. Ni kweli kwamba kuna vitu vinaweza vikashindikana, lakini mtu mwenye maombi mengi ndiye ambaye andiko la kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwenye ulimwengu wa mawazo ambayo anawaza Mungu, na ndio tunaoita ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kuwaza mawazo ambayo mwanadamu asiye karibu na Mungu hawezi kuyawaza. Ni ulimwengu wa kuyatazama mambo ambayo mwanadamu asiyemcha Mungu hawezi kuyatazama hivyo. Ni ulimwengu wa kuyaelewa mambo au kuyaona mambo kwa sura ya utofauti, na ndio maana ikaandikwa, mtu wa rohoni hatambulikani na watu, bali yeye huyatambua yote. Manake kuna mambo yeye anayajua ambayo watu wa kawaida hawawezi kuyajua, ila yeye anayajua yote. Anayajua wanayojua wa kawaida, na watu wa kawaida wasioweza kuyajua yeye anayajua. Kwa nini? Kwa sababu kuna ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa mawazo ya Mungu, ulimwengu wa kufikiri kuyaona mambo sawa na Mungu anavyoyaona, na ndio ulimwengu unaofanikisha mambo. Hivyo ni ulimwengu wa roho sio mbinguni, wala ulimwengu wa roho sio kufumba macho na lile giza. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kuyavumbua mambo ambayo mwanadamu asiyemcha Mungu hawezi kuyajua, hawezi kuyaona na hajui kuwa yako duniani. Ila huyu mtu wa Mungu anayajua yale mambo na anayavumbua. Huyo ndo tunaita yuko katika ulimwengu wa roho. Namba 3, maombi mengi na ufahamu mkubwa wa neno la Mungu Ndiyo yanayokufanya uwe tayari kwa lolote na ukawa na mwisho wa heshima. NB, mwisho wako ukiwa wa aibu, ujue kulikuwa na kasoro katika maombi yako, vinginevyo hayawezi kukuangusha. Yaani mtu mwenye maombi mengi, maombi mengi yatamsogeza karibu na Mungu, na neno la Mungu atakalosoma litampa ujasiri wa kuwa tayari kwa lolote, iwe kwa kifungo, iwe kwa gereza, iwe kwa kifo na kadhalika. Katika kitabu cha Bila Maombi Mengi sehemu ya pili vimechambuliwa vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ufike kwenye akili ya kimungu au hekima ya kimungu. Vimechambuliwa vitu ambavyo nitaenda kuvichambua tutakapokuwa tunachambua kitabu cha Ombi Kuu, maombi machache yanayotoa matokeo makubwa kuliko anayeomba sana au zaidi anayeomba sana au kufunga sana. Nitakichambua baada ya kumaliza hichi kitabu cha Bila Maombi Mengi toleo la kwanza. Namba 4, maombi mengi husababisha uwepo wa Mungu ulio na uwezo wa kuwa badala ya chakula cha mwili au maji yanayoondoa kiu ya mwili. Maombi mengi husababisha uwepo wa Mungu ulio badala ulio na uwepo wa Mungu ulio na uwezo wa kuwa badala ya chakula cha mwili au maji yanayoondoa kiu cha mwili. Wahubiri wanaokunywa maji wanapohubiri, sina maana kuwa ni dhambi, hayo hukumuni wenyewe. Ila wahubiri wanaokunywa maji wanapohubiri sio dhambi. Ama wanaodai kuwa lazima wanapomaliza kuhubiri wanywe juisi au soda au wale chakula kizuri, wengi wao huiga mkumbo tu. Wengi wao huiga mkumbo tu. Wengi ni madoido tu, ni mbwembwe tu, ama wanakuwa chini ya uwepo wa shetani. Kama sio hivyo, basi hawajui kuwa wana upungufu wa nguvu ya Mungu. Hawajui kuwa wana upungufu wa nguvu ya Mungu, au hawajui maana ya uwepo wa Mungu. Kiuhalisia, uwepo wa Mungu unapoongezeka, njaa na kiu ya mwili huondoka. Hata ukilazimisha kula au kunywa maji, utayanywa kifasheni. Yohana 4:31-35. Yesu alikuwa anasema chakula changu ni hiki, ni atende mapenzi ya Baba. Pointi hii imekuwa ina uhalisia, ina kipande cha uhalisia hata kwenye maisha yangu, sio tu maisha ya mwandishi, hata kwenye maisha yangu. Nimekuwa na nyakati ambazo nikifanya ibada kama ni Jumapili, nikitoka kwenye ibada, kiwango cha chakula ninachoweza kula kila siku, siku hiyo siwezi kula. Na nimefanya ibada toka asubuhi hadi jioni, inafika jioni hamu ya chakula haiko kabisa, nakula kidogo tu, kwa sababu namna ya wingu na uwepo wa Mungu unafunika njaa na kiu ya maji au chochote. Namba 5, bila maombi mengi, lidunia linakuwa ni kama dudu fulani linalotisha. Yaani kila chema utakachotaka kukifanya utakutana na vitisho vya kila aina, na kwa sababu ya kukosa maombi mengi utakuwa unasingizia kuwa si mpango wa Mungu kufanya hiki au kile. Hesabu 13:17 hadi Hesabu 14 mstari wa 38. Bila maombi mengi, kila utakapotaka kuhubiri utajikuta unashindwa pa kuanzia. Ukitaka usome Biblia, uombe au ufanye biashara, utajikuta unakosa pa kuanzia. Na unapotaka kujaribu utaona ni kama utaaibika sana. Na hii itatokana na aibu kadhaa ulizokutana nazo au alizokutana nazo mtu aliyejaribu kufanya hivyo. Mwanangu, ukiwa na maombi mengi hautaviona vitisho hivyo, kwa maana hiyo unayoiona, kwa namna hiyo unayoiona. Maombi mengi yataondoa utisho wa aina yoyote utakaosimama kwa kila tendo jema utakalotaka kulitenda. Hesabu 14 mstari wa 9.
Hivyo bila maombi mengi, kila utakachokifanya utaona hatari mbele. Biashara utaona hasara mbele. Bila maombi mengi, kila kitu kinatisha. Hakuna jambo unaloweza ukathubutu kulifanya bila maombi mengi. Ni maombi mengi pekee yanayokupa uthubutu wa kufanya jambo lolote lililo jema na ukawa na uhakika ya kwamba litakupa mwisho wa ushindi na baraka na neema. Bila maombi mengi, pointi ya sita. Bila maombi mengi utaona ni kama duniani ni wewe pekee uliye na matatizo. Yaani unaweza kuona jamani, haya matatizo ni mimi tu au inakuwaje, mbona wengine ni kama wana raha? Lakini ukiwa na maombi mengi utaona kama wewe tu ndiye una raha. Ni kama wewe tu ndiye una raha kuliko wengine. Hata kama utakuwa huna mali, huna cheo na elimu, bali utamwambia kila utakayemwona, hata kama ni mtawala, kuwa natamani watu wote wawe kama mimi. Katika Matendo 28 hadi 29. Matendo 26 28 hadi 29. Matendo 26 28 hadi 29. Mstari wa 7. Familia, wanandoa, jamii, mashirika, taasisi mbalimbali na hata makanisa ya sasa huwa wanategemea kuwa mali ikiongezeka, wakatanua mitaji yao, wakimaliza kujenga nyumba za kuishi au za ibada na kuzipamba kwa vioo vizuri na marumaru ya gharama, ndipo watakuwa na upendo na ushirikiano wa karibu, na kumbe kufikia au kuto kufikia mafanikio hayo bila maombi mengi kutasababisha wavurugane na kumwachia mbabe vitu walivyotaabikia pamoja, huku hawa au huyu mwingine akiugulia maumivu ya kila namna kwa kuikumbuka taabu yake. Kwa hiyo bila maombi mengi, aina yoyote ya jamii, iwe ni familia, ni wanandoa, ni unaweza ukadhani kwamba tukinunua gari kama ni ndoa itatulia, tukifanya hiki ni kanisa itatulia, tukifanya hiki ni washirika watakuwa wanakuja wengi kanisani, tukifanya hiki au kile. Lakini kumbe suluhisho la pekee ni maombi mengi. Maombi mengi yanaweza kuifanya hata ibada yenu iwe na baraka hata kama hakuna vyombo vya muziki. Maombi mengi yanaweza yakafanya kuweko na namna ya kuridhika kula vyakula vya chini na mkanawiri kuliko wanaokula vyakula vya gharama. Maombi mengi yanaweza kuleta amani na burudiko ambalo ni vigumu sana kukuta mmekosana au mmetofautiana. Pointi namba 8. Tambua kuwa usipokuwa karibu na Mungu kwa maombi mengi, basi uko karibu na shetani. Hapo ingawa hutataka kuwaza au kunena au kutenda mabaya, utajikuta unawaza na baadaye utaanza kujifariji kwa maneno ya wafu kuwa wote tumeoza. Warumi 3 mstari wa 10 hadi 18. Ukisahau kuwa tulikuwa hivyo kabla ya kuja kwake Kristo mioyoni mwetu. Warumi 3:21 hadi 26. Na ndio maana huamini kinachokutokea, kwani kila joto la jiwe wanaolionja wapagani unalionja, na kila kuteleza wanakoteleza nawe utakuwa ukiteleza. Ndio maana mimi huwa nasema kuwa mtu asiye na maombi mengi, weka mbali na watoto, weka mbali na watoto. Kwa hiyo bila maombi mengi unakuwa ni kiumbe hatari sana, hatari sana, ambaye siwezi nikakuzungumzia uhatari wako hasa, lakini unakuwa ni moja kati ya viumbe hatari sana sana. Niishie hapo kutokana na muda, na nitaendelea na uchambuzi huu siku nyingine. Unaweza ukapata nakala ya kitabu hiki kwa kupiga simu kwa namba utakazozikuta hapo chini, lakini pia unaweza ukauliza tawi lililo karibu nawe, au unaweza ukaangalia tawi lililo karibu nawe kwenye description hapo chini, na ukishaangalia basi Utaenda kwenye hilo tawi ambalo unaona kuwa liko karibu nawe. Lakini zaidi ya hayo yote basi unaweza ukahudhuria ibada hizo moja kwa moja ili ushiriki baraka hii ya maombi mengi na uanze maisha ya maombi mengi. Ushiriki ibada kwenye matawi yetu au kambi kuu Mbeya ISYESYE, au ukashiriki kwenye matawi mbalimbali, itakuwa ni vyema zaidi na zaidi, na naamini utashiriki baraka kubwa, au utajilaumu kamwe kuhudhuria ibada hizi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, nikutakia wakati mwema. Amen.